Hello rafiki, hii ni Maisha Kamili. Twakufungulia Biblia uyaone maisha. Hapa ni lishe ya maisha kutoka katika kitabu cha Biblia unachokipenda ambacho kina chakula cha kutosha kunenepesha roho zetu. Na hapa tuna mfululizo wa usomaji wa kitabu kimoja baada ya kingine, hatua kwa hatua, tukianza na aya ya kwanza mpaka sura ya mwisho kabisa ya kitabu husika. Tutaanza na kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ni moja kati ya vitabu vya vitabu ambavyo ukienda na mimi mpaka mwisho utaona jinsi ambavyo maisha yako yanavyozidi kuwa na furaha zaidi, maana zaidi na nguvu zaidi. Karibu katika Lishe ya Maisha, tufungue Biblia tuyaone maisha. Na hapa nimefungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na fungu la kwanza. Naanza na kusema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwanza kwa maneno tu haya ya kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu inanikumbusha lugha kama hii katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2, anasema hivi ndivyo vizazi vya Adamu. Aha. Hata katika Kigiriki hapa Mathayo akiandika kitabu cha ukoo wa Yesu, tungetafsiri moja kwa moja ingesema tu hiki ni kitabu cha vizazi vya Yesu Kristo. Aha. Tukilinganisha na ile Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 inayofuata hapa, tutaona ni vizazi vinavyohusiana na Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa kama ni mzizi, alafu vizazi vinavyofuata kama shina, matawi yanayotawanyika kutoka hapo. Kwa hiyo yote utakayemuona ana umuhimu wa kutuelezea Yesu ni nani. Kwa hiyo ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Na Yesu ni nani? Ni mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Unakumbuka ahadi aliyobeba Ibrahimu mpaka anachaguliwa kuwa baba wa imani kwa wale waaminio. Alikuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba angepewa uzao. Na hapa Mathayo anatuambia, aha, Yesu Kristo ni mwana wa Ibrahimu aliyeahidiwa, mwana wa Ibrahimu aliyeahidiwa. Na Mwanzo 12 alipoahidiwa pale alisema, katika uzao wako Ibrahimu mataifa yatajibarikia, yani mataifa watabarikiwa kwa huo uzao wako. Kwa hiyo Yesu Kristo ni uzao. Yesu ni familia ya Ibrahimu. Yesu ndiye chimbuko la familia ya Ibrahimu. Tutasikia watoto wa Ibrahimu waliokuja, waliozaliwa baada ya Ibrahimu, lakini wote hawa Yesu wanamuhusu Yesu, wanatuelezea Yesu ni nani. Lakini amesema pia ni mwana wa Daudi. Unakumbuka katika Samueli wa pili mstari wa 7, 11 pale nenda mpaka 16, Mungu alimwahidia Ibrahimu mwana ambaye atatawala kwenye kiti chake asiondoshwe milele. Anasema atatawala kutoka mipaka hii, kutoka mwisho huu wa dunia mpaka mwisho ule wa dunia. Aha. Utasikia baadaye wafalme waliokuja ambao wanasema ni wana wa Daudi, lakini yule ambaye kiti chake hakiondoshwi, anabakia katika utawala milele ni Yesu Kristo. Mathayo anakuja na habari njema. Yesu Kristo ndiye mwana aliyeahidiwa Ibrahim, ndiye mwana aliyeahidiwa mfalme Daudi. Tuendelee. Fungu la pili anasema Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Perezi na Sera kwa Tamari. Perezi akamzaa Esrom, akamzaa Aram, Aramu akamzaa Aminadamu, Aminadamu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Sasa kwa ile fungu tu la pili mpaka la sita tuliposoma, unaona ahadi kutoka kwa Ibrahimu inavyopasiwa kutoka mtoto mmoja baada ya mwingine. Ni kama wanapokezana kijiti, kila huyo anabeba ahadi. Isaka alipokea ahadi kutoka kwa Ibrahimu. Kuna wazee hapa tunawafahamu. Aliyefuata ni Yakobo. Mzee Yakobo tunamfahamu na wale watoto 12 aliozaa, lakini aliyebeba ahadi ni Yuda. Sio Rubeni, sio Rubeni wala sio Lawi, ni Yuda. Utasoma Mwanzo sura ya 49 akibarikiwa na baba yake pale, anasema fimbo ya ufalme haitatoka katika Yuda. Na orodha inayofuata kidogo inashangaza kidogo. Anasema Yuda akamzaa Zera kwa Tamari. Huyu Tamari, huyu mwanamke unamfahamu? Ukisoma Mwanzo sura ya 38 kuna skendo, kuna kashfa. Yuda kwa kutokujua alidhani analala na kahaba wa njiani tu wa barabarani, kumbe ni Tamari. Tamari alikuwa na vitu alivyokuwa analalamika kutendewa isivyostahili na baba mkwe Yuda. Hakupewa mwana atakayemrithi. Akasema nitalala na baba yangu. Yuda amelala na kahaba nani mkwe wake Tamari, kahaba unasema, anazaa eti anazaa tena watoto wawili, Peresi na Zera. Alafu Peresi anakuwa mbeba ahadi. Inaingia akilini? Aha. Hivi mtu mwenye skendo, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kama Peresi. Na sasa tunamuona ukitoka kwa Peresi pale kuna Esrom, kuna Aram, kuna Abinadam, Aminadam, kuna Nashon, kuna Salmon. Sasa ukiangalia, ukifuatilia orodha hii na ile ya mambo ya nyakati na zile za nyuma, unaweza kusema mbona kulikuwa kuna vizazi hapa katikati vimepita kabla ya huyu na kufuata huyu? No, zamani wakihesabu huyu ni mwana wa fulani, hata kama ni kwa babu ulikuwa unaweza ukabeba jina ukajitambulika kama wewe ni mwana. Kuna kitu ambacho Mathayo anataka kutuambia anapotaja orodha hii. Anataja watu kwa umuhimu wao wa namna wanavyotuelezea Yesu Kristo ni wa namna gani. Mpaka sasa hivi Yesu Kristo ukisoma mwana aliyezaliwa kwa Tamari unapata picha kidogo Yesu amezaliwa kwa ukoo wa namna gani. Lakini zaidi ya huyu mwanamke Tamari tunayomuona hapa, tumeambiwa habari ya Ruth, naye ni mama wa Yesu, eti amezaliwa kutoka katika ukoo wa Yesu. Sasa hii nayo ni kama skendo ya pili. Kulingana na Musa alivyowaagiza wana wa Israeli, alisema ninyi ni taifa teule, wabeba ahadi, ninyi ni tofauti na wa mataifa, ninyi na watu wa Moab yani ni tofauti kabisa, msichangamane na wala msioane, na mtu wa Moabu asiolewe au Muisraeli asiende kuoa kwa Moab. Lakini Ruth Moab ni mama aliyekutana na baba wa Kiisraeli, na pale tumesoma Boaz. Kwanza kuna Obed, kuna Boaz. Boaz anamzaa Obedi kwa Ruth, mwanamke asiye wa Israeli. Inatupatia picha gani kuhusiana na Yesu Kristo mwana wa Ibrahim na mwana wa Daudi? Yesu amekuja kwa mataifa yote, hata wa Moabu. Huyu Ruth alikubali pia kuambatana na mkwewe ambaye alikuwa ni Mwisraeli. Ukisoma kitabu cha Ruthi chenyewe sura ya kwanza mpaka wa 4, na alisema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Aha, Mwanzo 12, si Mungu alimwahidia Ibrahimu kwamba katika wewe mataifa yatabarikiwa? Huu ndio mwanzo tunauona wa jinsi ambavyo kupitia ukoo wa Ibrahim mataifa yanabarikiwa. Mwangalie Ruth Moab anaunganishwa katika ukoo wa Yesu.
Lakini kuna Rahabu pia. Rahabu, unamfahamu Rahabu? Rahabu ni yule kahaba wa Yeriko. Kwanza kwa Mwisraeli, alafu kazi yake tu skendo tupu. Mkahaba. Lakini huyu naye aliolewa na Boaz, aliolewa na Salmoni, akamzaa Boaz. Pale mstari wa 5 tumeona. Aha, Yesu Kristo ni mtu wa Yesu Kristo ni wa namna gani? Angalia uzao wake. Angalia watu wanao mtangulia kabla hajaja. Hii njia tu ambayo Yesu anapitia inatuonyesha mwisho wa njia hii ni nini, na Yesu Kristo ni wa namna gani. Yesu Kristo ni mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi, yes, lakini amekuja kwa watu wote, hata kina Ruth, hata kina Tamari, hata kina Rahabu. Labda kwa sasa tutapause, lakini tutaendelea tukirudi kufuatilia ukoo wa Yesu ili tuzidi kumfahamu Yesu Kristo ni nani na kwa nini kuja kwake ni habari njema kwa sio tu Israeli na watu wa mataifa yote. Karibu kwa siku nyingine tuendelee na usomaji wa kitabu hiki. Bwana ni Maisha Kamili. Tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Bwana awe pamoja nawe unapotafakari ujumbe wa leo. Kama una tafakari yoyote, ungetamani swali, unatamani kushare na mimi, au unafikiri nini juu ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Daudi na Ibrahimu, lakini eti ni mwana wa watu wote, amekuja kwa ajili ya watu wote? Inakuhusu vipi? Inakugusa vipi? Unaweza ukashiriki pamoja nami, utaweza kusubscribe, unaweza ukafuata hizo link zilizoko hapo chini. Bwana akubariki sana, asante sana.